Amhurumie mwenzake. Kila mmoja azingatie haki ya wenzake. Nimepita katika baadhi ya maeneo nikakuta ujasiri wa kukanyaga kanyaga haki za wengine ni wa kiwango cha juu sana. Wa kiwango cha juu sana. Watu wanajua kabisa sheria ya fidia inasemaje. Wanajua. Lakini pia wanatambua umuhimu wa miradi ya maendeleo. Wanaenda kwenye eneo la mtu, wanasema hili eneo tunataka kujenga shule, wanalichukua. Hawafanyi fidia, na hata siku wanazindua shule hata kutambua tu ambaye wamechukua eneo lake hawatambui. Maeneo mengine wanafanya sherehe ya kuzindua mradi iliyo kubwa kuliko deni wanalodaiwa na mtu mnyonge. Tumeshakijenga au hospitali tumeshajenga, tunafanyaje sherehe ya milioni 3, milioni 5, wakati yule mwenye shamba anatudai 700,000 tu tangu mwaka 2014? Si tumpe na yeye aendelee na maisha yake? Na wengine wanatumia vibaya jina la rais. Nasikia hii ardhi yote ni mali ya rais. Someni vizuri hiyo sheria. Nendeni mkasome vizuri hiyo sheria. Si tunaona sheria mpaka wilaya, tunaona sheria wa mikoa. Someni vizuri. Rais anashikilia ardhi kwa niaba ya Watanzania. Na yeye mwenyewe, ninyi huku mnanukuu bila kuonana. Mimi nimemsikia ana kwa ana akituelekeza wasaidizi wake kwamba pamoja na kwamba tunataka uwekezaji, pamoja na kwamba tunataka maendeleo, msipole ardhi ya wananchi bila kuwalipa fidia. Ninyi mmetoa wapi maelekezo mengine hayo? Na sehemu zingine sio hata uwekezaji, mtu anapenda tu eneo la mtu, anatumia watu wa ardhi, nichukulie lile eneo, tumsemeni kuna mwekezaji amekuja. Mambo ya ajabu kabisa hayo. Nani kawaambieni yeye hawezi kuwekeza? Ardhi ni urithi. Haya mambo lazima tuyazingatie. Na kwa sababu nimemwona Mheshimiwa Mwamoto, hata uwekezaji si mnaweza mkatumia hata kama ule wa Yanga, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, na yenyewe ni nzuri tu. Nilitaka mwenyekiti aisikie hiyo. Ninachosisitiza ni nini? Kuna watu wanategemea uadilifu wa kiongozi uliyepo pale ulia kuhusu maisha yake. Wewe ndo unaamulia kuhusu ardhi yake, wewe ndo unaamulia kuhusu fidia yake, lakini pia wewe ndo unayeamulia pale anapoonewa. Ndio maana ya uwepo wa serikali. Sitaki kuwa mzuri kwa kila mtu. Mahakama imeshasema mwenye haki ni huyu hapa, alafu yule ambaye amepora haki anang'ang'ania kwa nguvu. Serikali unaingilia kati, unusuru yule ambaye anataka kutumia mabavu kupora haki ya mwenzake. Ndio na kote nilikopita na naendelea kuambia ambako sijapita. Kama unajua umetumia tu mabavu, hiyo haki mrejeshee anayestahili.
Na nitakuwa napata taarifa za kila mkoa kila mwezi. Na mimi kwa wale ambao hawatafanya haya kwa hiari, nitawashikisha adabu wote wanaokosea wenzao. Ndio. Lazima Watanzania wote wafurahie matunda yao. Hakuna mahali panaposema ukishakuwa tajiri wewe ni Mtanzania na nusu na wengine ni nusu wa Tanzania. Kwa hiyo tuyazingatie. Huwa natoa mfano wa sekta ya elimu. Sekta ya elimu kweli wameendelea kuheshimu sana ule mtiririko wao kuanzia kijijini mpaka makao makuu. Tumesoma pale tukijaza mafomu yale, hatukuwahi kuyapeleka hata katani. Unajazia pale pale, sijui picha, sijui pale pale, sijui namba ya mtihani pale pale. Na siku wakikuletea wanakuletea kutoka taifani, wanakuletea pale pale shuleni. Kwa nini sekta zingine mnataka mwananchi amtafute yeye mwenyewe mkuu wa mkoa? Yaani pana mtendaji wa kijiji kuanzia pale pale, yuko wa kata, yuko wa tarafa, yuko. Kwa nini mnataka mwananchi yeye mwenyewe ahangaike na kero yake mpaka kwa rais? Si kila siku mko pale pale kijijini, na wewe ndo eneo lako alilokugawia rais ndo hicho kijiji. Kijijini ukaenda mkoani, unaenda kufanyaje? Unaenda kutembea, haubebi kero hata moja ya hii. Hapa ndo tunapokosea. Hatukutengeneza ofisi nyingi ili tugawane vyeo. Tumetengeneza ofisi nyingi kuwasaidia wananchi kero yao wasiende mbali. Hasa kila leo mpaka mstaafu tunataka aende Dodoma kufuatilia mafao yake. Na wale wa serikalini mkienda Dodoma mnalipiwa, mna usafiri, mnalipiwa mafuta, na mkifika kule mnalipiwa na mnakolala. Kwa nini mbebi kero za wenzenu ambao ndo wamewalipia mafuta? Hii inasema kwamba tumeacha hiyo misingi, na nasema kwa vijiji vyote, kata zote, wilaya zote na mikoa yote, watu turejeshe utaratibu wa kuzipokea kero kuanzia pale tulipo. Zile tunazotatua tutatue, zinazoshindikana kama zinahitaji ngazi ya juu ziende kwa mtiririko wa kiofisi, kuliko kufanya kila mwananchi ahangaike mwenyewe. Haya, kwa hiyo sasa tuende kwenye kusikia hoja mbili tatu. Nitawaomba hoja zingine tumegawana zinaenda kushughulikiwa ofisi, kwa sababu ni watu wameandika mambo mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa kiofisi. Mridhie tu, ujuzi wangu tumepokea na mwingine tutaziandikia wizara za kisekta, kwa sababu yapo hatua hapa, lakini yapo mengine ambayo yanahitaji nyongeza za nyaraka ili tuweze kufanya uamuzi ambao ni halali.